Watu wangu, watu wangu, chekini luku Kenya Bus, chekini luku Mato and T-shirts LLC. Ako kwa Instagram na ako wapi pengine, ako Facebook, ako everywhere. Na pia unaweza nitafuta kwa Good People Society Group in case utake custom made t-shirts. Chekini hiyo Airbus. Na hata kama unataka simpler ones kama hizi, kama hii ina glow glow, unaona inasema baba baba. Inaona baba bana. Ukitaka tisho Mato and T-shirts LLC, tafuteni yeye. Okay, watu wangu, manze, hii huyu jamaa mshaiona jamaa tu mpoa, jamaa mpoa, hana mengi, alafu akawin green card. But venye alikuwa amewin green card hakuwa akijua that anafaa kuinclude wife, so ilibidi akuje US peke yake kwanza ndio aite wife. Juu hiyo time akifile ndio walikuwa na mtoto, but hata wakuwa wameoana. Unajua tu ile tu green card imekukujia, ulijaza mahali na watu ujaza tu green card pua bila mpango, ndio wao win. Wenye wamechanuka wanajua how to jaza, wako on time, kila kitu on point, ndio unapata wananyimwa multiple times, wanaenda hata 10 years bila kupata green card. Ai, sijui life kuaje. Huyu jamaa wangu aliwin green card na kidogo akasaidika, akasaidika, akapata sponsor pap, akajipata ya ndio hii visa, ameenda through medical na kila kitu, but juu ya story ya do na nini, akaambia wife, wacha ni land US, alafu tutacheza ndio wewe uko ukikam. Jamaa wangu aliland tu kwa beshte yake fulani from back then shule. Jamaa tu alikuwa hana maneno mengi, ni jamaa yake actually walikuwa wakienda kitu inaitwa Christian Union Group pamoja, walikuwa na chapa Christian Union pamoja after school, so walikuwa watu wa church, walikuwa tu wamejipanga, but walikuwa wamekaa many many years bila kuonana. So huyu jamaa wangu pia alikuwa optimist, nitapata boy wangu huyu boy, hata alikuwa so comfortable, akifika atafika bila shida na atapata boy wake ako sawa, amemgoja. Na ni kweli jamaa wake alimwambia, we come, kuja, we ni mtu wangu kutoka back then. Jamaa aliland wapi? Mali hizi area za North America, akaland na akachukuliwa airport na boy wake na maboys wengine wawili. Akapata iya boy wake ako na marafiki, ni mtu very sociable. Akachukuliwa airport prr, mpaka kwa apato kwenye boy anaishi. Jamaa wakakaa chapo, wakitoka akaambiwa karibu Amerika nini, wewe usijali, in 2 weeks utakuwa maybe na green card yako, unaambiwa vitu, unaambiwa hivi vile, unachanuliwa, mtu anza kuchanuliwa kwa airport, usijali, hata kazi utapata, tutaanza kukufunza kudrive, kuna kitabu tutakuchukulia upate learner's permit ya kudrive, ndio bla bla bla, hizo vitu zote. Akafika, kumbe alikuwa ameandaliwa kaugali na kanyama, akagonga, wakachapa story, lakini katikati ya kukula maboys wangu kaa watatu wanne tu wenye wamemkaribisha kwake, na mmoja wao ni roommate. So ni room, huyu jamaa ako na roommate mmoja, ama jamaa wengine wamekuja tu kucelebrate. Huyu jamaa ameingia, kaugali kamepikwa hapo na nyama kidogo. Hey, jamaa wangu ametoa mzinga. Hey, Captain Morgan. Hey, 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 hey. The last time huyu jamaa alikuwa na huyu beste yake ilikuwa ni Kenya, na walikuwa shule na walikuwa CU. The next time ndio hao wamekutana, jamaa ametoka na mlinga, ati mlinga, mzinga. Ai, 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 jamaa alishtuka, gai modu, kwani ulianza kuasha lini?
Jamaa akamwambia, "Ai bwana, hata we itabidi lazima tu celebrate leo, kwani iko nini? Lazima tu celebrate." Jamaa akamwambia, "Mi sikunywagi nini, si unakumbuka si ni watu wa CU." Jamaa akamwambia, "We wacha hizo, ni mambo za high school, CU kitu gani?" Jamaa yeye alisahau mambo ya Ukristo. Okay, hata huyu jamaa wangu si ati alimaintain Ukristo sana, juu unaona Kenya alichapa dem ball na hakuwa amemuoa, so kuna venye alikuwa ita pepte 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 pepte. Unajua venye mapasi upima mtu, ona huyu ameokoka ama anasema tu ameokoka, anamchekicheki anasema ya huyu ni pepte pepte kama antifreeze, kama antifreeze. So huyu jamaa alikuwa pepte pepte, lakini hakuwa analewa. Hiyo kulewa actually ilikuwa shock to him. Hiyo maboys wangu ndio hao wameanza kuvuruta kamnyweso. Ni aje hii kitu lazima uvurute, hii Amerika ni ngumu, lazima uvurute. Ikafika ni time ya shots, wakamwambia, "Hey, buda, jaribu shots. Ushaijaribu shot? Nani alikwambia ni dhambi? Kukunywa si dhambi. Kwa shot, jaribu shot for ni wewe umefika hii mzinga tumebuy juu ya yako." Jamaa somehow akakubali ata taste. Pa, wakachapa shot. Jamaa alisikia amechemka huku kuote sas. Alifeel mpaka kwa tumbo. Kaa hujai chapa shot, sisemi uchape, lakini siku ile utachapa, utajua venye hiyo ufeel. Hiyo wewe feel mpaka kwa tumbo. Hey, my friend, jamaa alichekwa hapo kidogo na akaambiwa, "Tunaweza chapa mix hapa kidogo." Jamaa akasema, "Ah, hiyo ilikuwa enough." Lakini hata jamaa hiyo shot hakuipiga hata nusu vile. Kaambiwa, "Wewe unafaa kumaliza shot." Unajua venye walevi wanapenda kukua walevi pamoja. Ikiwa kuna mtu anaweza kufanya ukuwe mlevi na wewe si mlevi, ni walevi. Wa social na watakupatia pombe ya bure. Atakunyima chakula lakini atakununulia pombe. Mlevi ni mlevi. Hawa wasee, in other words, ili happen kuwa life walikuwa wanaishi Kenya ilikuwa opposite na yenye wanaishi hapa. Jamaa alikuta madem wanakam every day different hapa. Every week kuna dem different. Huyu roommate amepita na huyu, huyu beshte yake amemhost amepita na huyu. Discussion all the time ni ya madem. Jamaa amehostiwa, anatreatiwa poa, chakula imejaa kwa fridge, wanachapa job poa, functional alcoholics. Hey, jamaa wangu alisema, "Okay, ni sawa, acha tuishi." Jamaa hapo ako comfortable, anapewa ride kuenda job. Eventually venye alipata job, akaanza kusaidiwa na kupata hizo ma learner's permit kidogo, akaanza kufunzwa kuendesha gari na mabeshte wake walevi. Walevi, ikiwa kuna watu kuwa kind, manzee, walevi hukuwa kind, si uongo. Walevi wao kuwa kind, they can do anything for you. Mlevi kwanza umpate kaa amelewa, atakusaidia vibaya sana. Hata saa zingine bila kulewa bado atakusaidia. Mi ninajua ona na mabeshte wangu kadhaa walevi and they are the kindest people. Mi sijui kwa nini, hata saa ile, hata kaa we si mlevi, hata kaa ukunywi na yeye, bado mtu mlevi saa zingine anaweza kakusaidia. Lakini niliona kuna walevi wanapendana saa ile mnalewa tu, si uongo. Walevi wako. On the other hand, depending on who is your friend, kuna walevi watakuachanisha kwa mataa, si uongo. Watakununulia pombe but watakuachanisha hivyo, nikawa nataka kuenda down na wewe in case wana feel wanaenda down, but story for another day. Watu wangu, huyu jamaa alienda hivyo akaanza kuinfluensiwa kidogo. Siku moja akasema, "Nipeni kadogo, msichanganye sana, nipatieni kadogo kadogo bana." Kidogo kidogo sip, jamaa kidogo, maboys wake, amepata job, amepata license, maboys wake pia wanakunywa karibu every other day. Weekend ni kulewa, weekend ni kulewa, kukula nyama. By the time 6 months zimepita, my friends, huyu Mkenya wetu amearrive, amekuwa a regular drinker. He, watu wangu, kumbe hii pombe ndio mi husema kama hujawahi kunywa pombe, if you are a young guy out there, Even older guys, kama hujai kunywa pombe, usikunywe. Hata kani kutest, test, lakini usikunywe. Usisemagi ati "Ah, kidogo kidogo hapa tu every week." Usijaribu. Juu mwili wako, sijui au ni DNA ama ni nini, ama ni damu yako. Damu yako ikiembrace alcohol na ifurahishwe na alcohol, ndio unapata mtu amekuwa addict, watu wangu. Hivyo ndio watu kuwa addict. Watu wangu, believe it or not, huyu msee wangu ni kama damu yake venye alikunywa kunywa kidogo, damu yake ilipenda pombe. Man, yani kuna watu ninajua wao vuruta pombe, they are very functional. Hata wasee wake very functional alcoholics. Actually they work very well wakilewa, na siku ile hawataki kulewa hawatalewa, but they are alcoholics at the end of the day. Huyu msee wangu alianza kuvuruta pombe mpaka awa mabeshte wao wakaanza kushtuka, "Gai modo, agane wanyua mono meni leo mpaka umebleki." Jamaa akaanza kuvuruta mpaka na bleki. Watu wangu, pombe ilishika huyu msee, lakini at the end of the day alikuwa na ficha wife wake, anang'ang'ana wife akam. Of course walikuwa shaoana Kenya kabla akuje. Process, process. Jamaa by the time wife wake ameingia, huyu msee alikuwa mlevi chakari. By the time alichukua wife na mtoto wake mmoja airport, ilibidi achape marash marash, wife asinukiwe na pombe. Remember, uliacha bibi yako Kenya kama haukunywagi na kaa wewe kidogo kidogo mtu wa kanisa, mtu 50-50 kwa mbali, lakini ulikuwa mtu very decent. Na ni kweli 50-50 ndio majority of us. Hakuna mahali nimeona Wakristo wengi, majority of Christians huwa 50-50 kama antifreeze. Watu wangu, huyu jamaa alijaribu kuhide mambo ya pombe, akaamua hata anaiacha. Venye wife aliingia, aliamua anaiacha. My friends, hakumaliza 2-3 days, ile kitu inaitwa kururumukwa. Ushaiona bangi inarurumukira mtu, unarurumukwa na bangi 2 years later. Ushaio mtu wa bangi, hiyo take 7 years ndio iache kukururumikia. Eh? My friends, in English tunaita nini? Tunaita nini? Tunaita, nimesahau hiyo jina. Yani unapata hamu ya pombe mpaka unakuwa mgonjwa. Huyu jamaa alikuwa na feel ni kaa atakuwa mgonjwa. Do you know, ilibidi amekuja akaanza kuvuruta pombe chini ya maji, anaificha kwa gari. Ndio eventually bibi yake akanotice, na huyu mtu ananukaga pombe. Jamaa akamwambia, "Ai, we unanuka, unaniambia vibaya, pombe, pombe." Eventually wife alidiscover pombe chini ya viti, machupa empty. Akaambia hazi, "We ni aje? Umekuwa ukivuruta pombe kutoka lini?" Jamaa akamwambia, "Kusema ukweli, mi nilikutana na hawa marafiki wangu, venye niliingia day one, nilipiga shot." Ay, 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 ay. Wife akaona, "Guy, hapa kuna noma. Kuna noma." Wife akamwambia, "Guy, you have to leave this thing. Hii kitu itakumaliza." Hazi alikam clean, akamwambia, "Guy, ni kama niko addicted, honey." Wife, kitu ya kwanza alidu, alimwambia, "We, you have to work with me. Ama rafiki wako sitaki kuwaona nao tena." Mzee akaona hapa anaweza lose wife wake, na alikuwa anampenda. Jamaa aliacha kuhang out na watu, lakini kapombe aliendelea kuvuruta. Jamaa alipigana na hii pombe, akapigana nayo, akang'ang'ana nayo, akajaribu kuacha. Wapi? Hataki kuenda rehab.
At this point, do you know, around 6 months wife amesettle, amepata job hivi, mwanaume alikuwa anavuruta pombe mpaka anakosa kwenda job. Jamaa alienda pame lose job mara kaa tatu. Thank God hakuwahi shikwa na DWI akanyang'anywa license, hakuwahi, bahati yake mzuri. Jamaa ilibidi bibi amemtoka. Bibi alienda pakajuana na mapasi area na nini, akajaribu kusolve vitu. Jamaa aliwezwa na pombe karibu akuwe useless. Venye jamaa alinotice bibi amehama na mtoto, he, jamaa akaanza kuona aya, na nina lose family yangu. 2 years nimekuwa America, nimekuja na green card. Mwenye amenihost ameniintroduce kwa mzinga. Kwanza aliintroduciwa kwa mzinga, na wenye wanakunywaga hiyo mzinga bado life zao zinaendelea, wana do job, wana thrive. Yeye pombe imeamua kumshika vibaya. The word I was looking for ni withdrawal. Sijui kaa hiyo ndio kururumukua, but mi najua mtu wa bangi akirurumukua anaweza anza kupiga watu from nowhere. Ni wenda wazimu, mtu wa bangi iliingia kwa brain na ameacha, maybe akaenda rehab, bado hiyo ubaki for a while, lakini hii sasa hiyo ya bangi wa ni different. Withdrawal ya pombe ama cocaine, usitake jua. Mimi am a witness juu bangi chwakada nimeivuruta nikiwa back then, na si kuvuta chwakada sana personally, nilikuwa ninakaa na watu wanaivuruta mpaka somehow by the time niliingia America pale Wendell kwa mrembo fulani alikuwa amenihost. Hey, the only way niliacha kuvuruta bangi juu nililand US nika notice ninapata withdrawal ya bangi. Nilianza kutafuta, nikaona kijana mzungu hapo siku moja akaniuliza kama huvuta bangi, nikamwambia zii, nikaogopa huyu anaweza kuwa ni, unajua nimetoka Kenya, huyu anaweza kuwa ni FBI. Ai, anataka kunitega ndio nideportiwe, ati anavuta bangi mzungu. Baadaye after kukakaa nika notice yeye ndio uuza bangi. But by the time nilipata access ya bangi huku US, nilikuwa nimekaa karibu miezi 3 bila kuismoke passively, bila hata kujaribu kutest. The way nilikuwa almost addicted na bangi, that's my story watu wangu, ni through kusniff gush na kutest bangi za kuuza. Hivyo ndio na kukaa na watu around me. Tuko kwa keja na kina Bokelo na kina Derrick, mabeshte wengine ni macousin zangu wa mbali na close uncles, good people, I'll never forget them, good people man. Tuko kwa keja, mi sivuti, actually niko na book yangu ya Tony Robbins, Unleash the Giant Within. Ehe, Awaken the Giant Within. Ninasoma book yangu hapo, saa zingine na book ya Ben Carson, saa zingine nasoma soma na manovel zangu hapo, but niko high, niko high na sijui sababu room ni moja ile self confused room, jiko iko pale, bed ndio hii, ukistretch hivi umefikia bed. Mi nilikuwa nakalala kwa couch, so watu wakishaenda kwao ndio najiekelea kwa couch. Anko yangu Mwamburi, my best friend up to today, close friend up to today, ndiye alikuwa nalala kwa bed, na saa ile tuseme hayuko, naruka kwa bed. Nilikuwa nalala kwa hiyo couch ya red imeraruka raruka, iko na si ya leather, ni canvas. Mnajua zile canvas ukikata na wembe inakatika, bas ilikuwa imeraruka, iko na masponge. Hapo ndio nilikuwa nalala. Kumbe nilikuwa na get addicted na hii kitu na sijui. Kufika US nilikuwa natafuta hiyo bangi, nikaikosa kabisa, cause nilikuwa naogopa kuapproach hata watu. Bangi unaenda kuapproach nani? Mi naona wazungu wote ni wasafi, hawavutangi bangi. Kumbe 90% ya watoto hapo neighborhood walikuwa navuta bangi hapo Wendell, hapa North Carolina Wendell. My goodness. By the time nimepata bangi na mimi nishaachana, ishaniondoka kwa system. That is my story ya chwakada.
But point yangu ya kumwambia hii story ni kuwa I promise you, my guys, out of experience, it is easier kuquit bangi kuliko kuquit sigara. It is easier kuquit bangi kuliko kuquit pombe. It is easier kuquit bangi kuliko kuquit cocaine, crack cocaine. It is easier kuquit bangi kuliko kuquit sex addiction. Bangi is the easiest thing to quit. Mahali, watu wangu, bangi sio mzuri, inaweza kakuharibia kichwa permanently. Na I have examples ya watu kaa watatu wa ile mtaa nilitoka. I'm sure mpaka wa leo hawajai recover. Waliknock kichwa, including one lady. Waliknock kichwa juu ya kuvuruta, sijui ni gusha ama ni nini walivuta kwa bangi siku moja tu, kichwa ikaenda ikaspin na ikaacha kuacha kuspin. So unapata mtu anacheka cheka ovyo ovyo, but ako in between normal na si normal. Haezi shikilia job siku 5 bila kuquit, haezi fanya kitu yoyote bila, na anaonaga life ni kaa ina flow tu. That is the end. That was the end of their lives. They will always wanaishi life na autopilot without any development. Ni kuishi tu vibarua, kuacha kuishi permanently. Permanent, wanapata kitu inaitwa PhD, permanent head damage. Hiyo ndio shida ya bangi, watu wangu. Kawe ni mtu wa chwakada, omba sana siku moja isikugonge vibaya kwa medulla oblongata. Mzee, hiyo medulla oblongata itageuzwa hivi upside down, igeuzwe hivi, isongeshwe hivi, mtu wangu, haitawahi rudi normal. So msiniambie bangi si mbaya. Bangi ni mbaya, ni venye it's easier to quit kuliko sigara na hizo vitu zingine. Mumenisikia? Huyu mzee wangu ilibidi ameenda rehab, ilibidi amepromise wife hataiguza hiyo chupa. Wife na yeye alishikiliwa na kanisa, na hapa ndio mi huambia watu wangu, kanisa mui respect at the end of the day. Hata kama ina drama, hata kama mimi nina reservation zangu, at the end of the day, hawa mapasi na hizi kanisa, at the end of the day, hata kama mi wagonga sana hawa o, kwanza kuna wale wazuri wako genuine, hata kama wanafuata the wrong thing, wako genuine. Hatutaijua kama watasamehewa kwenye tutaenda kusamehewa ama kuchomeka, but kenye mi I can tell you, ai, nimeona kanisa ikisave lives kwa hii maisha yangu, hii America, na si kanisa za mzungu, hizi hizi zenye si dharau za ma Kenyan Fellowship, nimeziona zikisave life. For example, huyu mwanaume bibi yake alishikiliwa hivi na church, waka make sure huyu mwanamke hatapata mwanaume mwingine. Huyu mwanaume naye aliingia rehab pap, na akarudi church. Wanasemaga kurededicate their lives to Christ. Ehe. Ninajua hiyo shenanigan yote. Akarededicate. My friends, jamaa aliacha pombe kabisa. 6 months later alikuwa back to line, wife amerudi kwa nyumba na mtoto wake, na amekuwa mtu wa kanisa, amekuwa pale right now as we speak. Huyu msee I think ni kaa pasi as I know him. Yeye ndio amenipea hii story. Akaniambia he almost lost his wife, his daughter, his own life. He almost lost his license. Juu angeshikwa ingekuwaje? He almost lost everything sababu ya getting the wrong host. Na akajaribu kumfurahisha sababu they are back from then high school. Akajaribu juu they were so kind to him, akajaribu kuflow nao. Ikakuwa ni ngori. Akumbe yeye alidhania nitakuwa tu nikikunywa kidogo kidogo na wao, juu kukunywa kidogo sio mbaya. Watu wangu, watu sema kukunywa kidogo sio mbaya. Ni kweli sio mbaya, lakini damu yako ikiamua iembrace hiyo alcohol, walai, huwai quit.
Afadhali uvute bangi. Ha, kuquit, you will suffer. Huyu ili take kulose, kukua at the brink of losing the thing he loved most, the wife and the child. Ndio ikaona ya wacha nirudi back. Na thank God hakukunywa for years and years. Angekunywa for years and years, sijui angewahi rudi back aje. Ah, ingekuwa ngori. Mezesha. Mbulu. Mbulu watu wangu. We, kamnyweso, oh, kamnyweso. Kamnyweso ni katamu venye mi huona watu wakivuruta. But hata mimi I stay away from it. Ukiona nimevuruta kawain once every 6 months maybe. Once na mimi maboys wangu wote, my best friends close to me, wao huvuruta, but they are very responsible drinkers. But hata kama wako responsible, mimi sivurutangi. Once in a while. Very once in a while. So me actually ni ngumu sana unione na alcoholic sababu mi hujiweka na watu wanaweza nijenga. So hata friends wangu wakivuruta si sana, ile kidogo kidogo. But watu wangu, kama hujawahi kunywa usiwahi. Na kama unakuja hii Amerika, usicheze. Myogenic mwenyewe
Speaking.
uko kwa podcast. Salimia watu, ambia watu huyu ni Myogenic mwenyewe na uintroduce hiyo awards yako.
This is Myogenic himself speaking right away from Kenya, Nairobi.
Aha.
And I was calling to check on my brother Sam Mucharango. Yani kwa ile platform ya mnasemaje watu?
Watu wangu, Good People Society wenyewe.
Watu Good People Society. That's right.
Ehe. Yes.
So actually is calling to nominate Good People Society to MEMA Award.
Mema Awards. We, hiyo ni kitu kubwa. That's good news, bro.
It's a big platform.
Yeah.
And I will also
Ni yenye nimeona tunavotia Mama Kayai.
Mama Kayai anakuwa voted, but hata wewe you qualify because you have done so much. You have done so much to the music industry, both locally and globally.
Yes. Oh my God. Ah, yeah.
So as the founder of MEMA, I wanted to nominate you tonight and request. I will be the first person to vote for you. One vote is less than a dollar or is 100 Kenyan shillings.
Someone can use M-Pesa from here.
You can use from there. You can use your debit card. You can use.
You can send someone $20 in Kenya and they can vote on behalf.
USSD. Exactly.
Okay.
And actually, when I will nominate you, if you accept the nomination,
I accept.
I will vote for you $100. That is, I don't know. That is
Thank you.
10,000. That's more than 10,000.
That's more than, that's 12,000.
So that will give you, if our vote is 100, how many votes is that?
Well, that's almost 200 votes. Am I right? Or am I right?
Yes. So I will give you the first 200 votes.
Wow. Thank you so much.
And I will advertise and say all the people that are in my circle that knows that you supported MEMA when it was in North Carolina.
Yes.
By the way, Good People Society, this guy came and produced all the video, I mean, all the video coverage, media coverage and all that. He hosted Mama Kayai with no pay for the, like, almost 3 weeks.
Yes, actually the group on Good People Society knows because they changad.
He actually, you through your platform, you changad to also facilitate Mama Kayai's ticket from Kenya.
Yeah. Yes.
I'll never forget that.
Wow. Thank you.
So if I don't nominate you, who else would I nominate? Actually, you will be the first person I'm nominating from the US.
Wow. Thank you. And this was not planned. People might think that tulipanga tupigiane saa hizi. Actually, I'm hearing this for the first time.
See, I called you the right And then you called me back.
The other day.
I didn't answer.
Yes.
Now I was returning your call to tell you what I wanted to tell you.
Ah, big up, big up, Myogenic, man. Thank you so much, man.
We love you. We love what you are doing.
Thank you.
And I want to be a blessing to you. That's why I've been trying to call you. And remember, we didn't know each other. We just When I was in North Carolina that time during Mama Kayai.
We met. And you came to my house.
Somebody told me, go call this guy, and we called you and you say, "Come in, come in. I'm inside my house right now."
Yes.
We came, we agreed immediately we can work together.
Yes.
And I told you, I am not a one term.
Yes. You're not a one-term kind of fella.
No,
You go on the long run.
I remember if somebody does good to me, I will keep it in my heart.
Yes.
And I will remember, I will have to revenge.
Thank you.
So I'm coming back to revenge, and I will tell a lot of people from North Carolina to vote for you.
Thank you.
I personally will call them.
Thank you.
And make sure they vote for you.
Thank you.
You are welcome, sir.
So watu wa GPS, chezeni kama nyinyi, please.
Sasa kitu utanifanyia, na anybody who want to be nominated by MEMA, by the way, it's free nomination.
Okay.
All you need is just to make sure that you have a fan base.
A fan base.
That love what you are doing.
Okay.
You don't have to be a musician. You don't have to be a producer. So long as you are doing something that people love, and people are going to vote for you because they think you are the best.
Yes.
You are using your money to broadcast.
Yeah.
You are using your money to buy equipment. Now it's time for your fan base to promote you through voting. A vote is 100 Kenyan shillings.
Yes. And the link, you'll send me the link, that way I can place it below here.
Nakwambia there's a girl from South Nyanza.
Okay.
Tapi Odanga. I'm going to send it to you.
Okay.
She joined it last week.
Okay.
Right now she has garnered votes over 2,000.
Oh my goodness, she's moving.
And she gave her testimony on our platform yesterday on TikTok. By the way, tomorrow we are going live on TikTok again.
Okay.
I will send you, I think it's going to be 8 p.m. Kenyan time. You can translate that into US time.
Yes, yes.
She gave her testimony saying a university student voted her 2,000 Kenyan shillings because they love her music.
That's amazing.
And she was like, "I have never experienced so much love from my fan base."
That's amazing.
Until I realized the MEMA platform.
Yeah, amazing.
Yeah, so I don't want to take over. I just wanted to call you.
Okay.
But I'll say hi to your fan base and thank you so much for answering my call.
Thank you, Myogenic. Talk to you later.
Yeah. All right.
Hey, watu wangu, mumesikia, munivotie watu wangu. Hii ni kitu imenikujia saa hii. Munivotie na mkumbuke kubuy hizi t-shirt Mato and T-shirts LLC. And just mtype hivyo kwa social media, mtampata. Order your custom t-shirts. Na mkumbuke kuna Megmeg wa insurance yetu, Diaspora Insurance, link yake iko hapa chini na namba yake ndiyo hii. Make sure you call her for the insurance provision. Mumenisikia so many times. Ya death utasaidika, utapata in case udae ama mtu wako adae, 30K clean, no questions asked. Kuna long term care in case ukuwe mgonjwa, kuna money withdrawal in case utake pesa down the line, kuna kitu inaitwa legacy inheritance, wanakupangia mzuri while you are gone, your kids can inherit without court dates and everything. Very, very good insurance. Tafuteni Megmeg, namba yake ndiyo hii. Na big up again to Myogenic. Story imeisha hivi. The man is back with the family. Na yeye ndio amenipigia his story. He's a very big church member wa a big church around North America. Sitasema wapi exactly, but pombe tuachane nayo wenye inamlemea. Na pia ukihost mtu, tafadhali usimlazimishe into your ways, wacha aishi life yake. Number 2, Kama unahostiwa, don't fall into temptations just to please your host. Be careful. It can cost you even your life. Mr. Sam the Creative with Bananaland Media and Good People Society. Because you are my good people. Na nimetoka watu wangu, shukran.